Shalom, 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 shalom. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ya ni mie wenu mama aliniona. Na wasalimu wa dada wa mama. Ya tunatoka kanisani ba mama. Leo ni dimanche ba mama. Kila siku niko nabambia mtoto wa Mungu. Tunaenda aye. Tunaenda kanisani ba mama. Tunatoka njo kukanisa. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ngoja nibapatie na mie mwe wenye mkwenda kukanisa, nibambie Bwana alisema nini kanisani siku ya leo. Bwana alisema hivi, tumefundishwa hivi, ni neno la Mungu. Tumefundishwa, Bwana akasema tuwe makini. Leo tulifunzwa juu ya kuwa makini kwa weye mtoto wa Mungu mwenyewe uliokoka. Weye mama mwenyewe ulimpatia Yesu maisha. Wewe ulishampatia Yesu maisha yako. Bwana anasema tuwe makini kwa wokovu wetu wenyewe tuliopata na Bwana. Kitabu cha Waibrania sura ya 2 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Bwana anasema, utasoma pale maandiko kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, ukipenda utashuka mpaka kule kote. Bwana anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Amena. Ndio maana Bwana anasema na alaaniwe atakayemtumikia kwa udhaifu. Bwana anataka tumtumikie kwa bidii. Anasema tusiwe wadhaifu wa kuomba, wadhaifu wa kusoma neno, wadhaifu wa kufanya kazi yoyote ya Mungu, na awe amelaaniwa yeyote atakayemtumikia Mungu kwa madhaifu. Hii ni neno ya watoto wa Mungu, neno ya wale wote waliompatia Yesu maisha. Anasema tuache uvivu, buvivu ya kuomba, buvivu ya kusoma, buvivu ya kwenda kanisani. Bengine hivi banalala na ni Bakristo, wanasema banaokoka, lakini banalala habakwenda kukanisa. Kwenda kukanisa inakuwa leo anaenda, kesho hataenda. Siku anajisikia, siku anataka, njo siku anaenda kukanisa. Siku asikie vizuri, hataenda kukanisa. Batoto ya Mungu musikilize nibambie. Kanisa, kwenda kukanisa haiko part time. Kumtumikia Mungu, hatutamtumikia Mungu part time. Hapana. Kumtumikia Mungu ni full time. Kumtumikia Mungu ni kumtumikia full time. Haiko kukazi tunaendaka aseme ni part time. Hapana. Aseme nitaenda nita clock in kisha nita clock out. Hapana. Kumtumikia Mungu hakuna ku clock in na ku clock out. Unamtumikia Mungu kisha tena unatoka. Hapana. Kumtumikia Mungu ni full time. Kila siku unamtumikia Mungu. Kila siku unamtumikia Mungu. Asubuhi, midi, magharibi. Unasoma neno la Mungu kuanzia Monday mpaka Sunday. Unaomba kuanzia Monday mpaka Sunday. Hakuna part time kwa Mungu. Kwa Mungu ni full time. Unapompa maisha yako, unapasha kutumika full time. Hapana kusema leo nitaenda kukanisa, kesho sitaenda. Siku yenye haikuwezekana uende kukanisa, umia mtoto wa Mungu. Sikia kuwa umepoteza kitu. Kwa maana benye balienda bote kukanisa, balipokea. Bote balipokea. Bote balipokea, benye balienda leo walifaidika. Sasa batu banaona kwenda kukanisa kukazi, hata kama ni mgonjwa anaenda kukanisa na madawa. Lakini sio kwenda Mungu wangu samahani. Sio kwenda kukanisa. Siku unasikia tu mafua, unasikia tu kakikohozi, unasema ah, nasikia mbaya, sitaenda kukanisa. Lakini kwenda kukazi huku unaenda na madawa, unaenda huko mgonjwa, lakini unasema nitajikaza tu, nitajikaza tu, nitajikaza tu.
Nasikia nitajikaza tu. Amena. Ndio maana batoto ya Mungu, Bwana kasema tusiwe wavivu, tumutumikie kwa bidii. Soma neno la Mungu lundi mpaka dimanche, hakuna stop. Kila siku tunatoka kukanisa, nitafika kunyumba, naangalia vya kufanya, ninazunguluka mkicheni, ninazunguluka huku, natafuta venye nitakula. Nikimaliza nakamata Biblia, sitaenda kuangalia televizio. Na nikisema niangalie televizio nipumzike, nitaangalia, nitafungula mahubiri, nasikiliza neno la Mungu ku televizio. Nikimaliza pale ninakamata Biblia ninasoma. Nikimaliza kusoma, kama ile siku tulisema, mama panga muda. Panga muda wako mama. Panga muda wako mama. Panga muda wako uweze kumtumikia Mungu kwa bidii. Usipo. Na ndio maana ile siku tulisema juu ya kupanga muda. Taoda hapa, I know you. Oda tu. Haleluya. Panga muda wako mama. Na hapo ukishapanga muda utajua gisi ya kumtumikia Mungu kwa bidii. Usipopanga muda wako hautaweza kumtumikia kwa bidii. Hautabiweza mama. Hautaweza kumtumikia kwa bidii mpaka uwe umepanga muda. Na ndio maana Bwana anasema tuwe makini kwa kazi yote enye tuko tunamtumikia, kwa kila kitu kenye tuko tunafanya kia Mungu. Tuwe makini sana. Tunapoongea na batu tuwe makini. Tunapofanya kazi ya Mungu tuwe makini. Tunapoenda kanisani tuwe makini. Tunapoongea na familia zetu tuwe makini. Tunapoongea na watoto yetu tuwe makini. Maana Yesu Kristo anakuja muda wowote ule. Bwana Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Na akisema anakuja kulichukua kanisa lake, anakuja kuchukua watakatifu bale benye balikuwa makini. Bale benye balikuwa makini njo benye banakuya kukamatiwa na Yesu. Na ndio maana batoto ya Mungu tuwe makini, Yesu Kristo anakuya. Hiyo ni neno tulipata siku ya leo ya mtoto wa Mungu wote. Kila yeyote aliyompatia Yesu maisha yake awe makini. Tuwe makini kwa chochote kile tunayokitenda. Tusipokuwa makini tutapoteza wokovu wetu. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi, ngoja kwanza. Anasema hivi, tusipojali wokovu tutapataje kupona? Waibrania sura ya 2 anza mstari wa kwanza. Tusipojali wokovu namna hii tutapataje kupona sisi? Na Mungu awabariki. Ilikuwa ni mama aliniona. Shalom, na Mungu akubariki. Sunday njema, dimanche njema. Mungu akubariki. Amena. Bye.